Mr. Doro, ofisa atatusaidia bwana.
Yes. Ah, thank you, thank you, thank
Thank you so much. Thank you so
Mimi hapa,
you.
much.
mimi nitawasaidia.
Okay.
Yeah, so tutaenda. Atashukuru Mungu sana man. Ofisa, unakuanga kituo gani? Ama wewe unakuanga field?
Mimi nakuanga tu huku field.
Oh, nyinyi ni watu wa field.
Hata venye umenipata hapa nilikuwa naenda huku chini kuangalia kesi kesi kidogo hivyo, alafu za makarau.
Za makarau tu.
Unajua sasa hii makarau sasa hii bana.
Lakini si niliona hata waliambiwa washoot to kill mtu akikaribia police station.
Sasa unajua like aya ya bana sasa hii Kenya
Kwani human right kunaenda aje?
sasa hii bana sijui tunaelekea wapi. Human rights wamenyamaza bana.
Niliona Murkomen alisema wanashoot to kill.
Na ujue hiyo ni yeye kusema, lakini katiba iruhusu hivyo.
Hairuhusu
Unajua sasa hii Kenya sisi tunapelekwa na katiba, si mtu
katiba, lakini sasa inakaa ni kama tunapelekwa na viongozi.
na viongozi, na ni kitu ambayo sisi kama IPOA tunakataa.
Mnang'ang'ana kabisa isikubaliane.
Tunang'ang'ana kabisa.
That's very bad. Yeah.
Ni vibaya kabisa.
That's great.
Yes.
Yes, Mr. Doro, si umesikia venye kumeharibika huko?
Yep. So mnang'ang'ana kabisa kudumisha sheria.
Kabisa, kabisa.
Okay. Okay. Okay, tumeteseka ya kutosha na tumejaribu sana kutumia nguvu yetu na pali knowledge yetu imefika, but tukaona sasa what we need ni mtu kutoka sasa kwa department ambayo sasa wewe uko.
Yes, sisi tumeteseka sana.
Umenielewa?
Yes, yes.
And we really appreciate.
Yes, afande. Habari gani?
Tuna appreciate so much.
Sasa wale watu umepatia namba yangu. Nimepatana na wao. Hata in fact wamenipata hapa Total, nilikuwa naenda huku chini. Ile kesi ya yule afande alipiga bibi yake risasi ba. Naam.
Yule alipiga bibi risasi.
Nitashughulikia. Lakini mambo bana imekuwa mingi bana. Unajua mimi hata sipati hata nafasi ya kupumzika. Leo ndio nilikuwa nataka nipumzike, lakini sasa hawa watu wamekuja bana, wanataka usaidizi na venye wanakaa, wacha tu tuwasaidie bana. Najua afande, lazima tusaidie bana. Unajua lazima sisi tuwe Wakenya na ndivyo hivyo afande. Na sasa umwambie kuna kitu kidogo bana, unajua saa hii bana si unafanya mambo mengine ya kanisa kanisa bana.
Wow.
Bana lazima atoe kitu bana, unajua hali bana, jua kali hii bana. Sasa tunaona uchumi venye ilivyo bana, alafu sasa unafanya mambo na kanisa kanisa, alafu wakisaidika sisi tutakaa wapi bana? Eleza wao, eleza wao. Mimi nimeacha kufanya kazi yangu bana, niwasaidie. Ndio afande. Eleza wao kuna ile chai ya wazee. No, usiwaambie chai waleta chai na thamos. Unajua saa hii Wakenya nao ni kama akili yao imepungua. Unaweza chai wakuletea chai na thamos bana.
Naelewa chai lazima ikuwe kitu ya kutoka kwa wallet bwana.
Usiwaambie chai waleta chai na thamos bana.
Usijali, afadhali tukope, afadhali tukope bwana.
Hiyo bana, hiyo biashara tufanyi.
Afadhali tukope ama tuuze ile tuko nayo kitu bwana.
Yes.
Kabisa kweli.
Sawa afande, sawa afande. Tunashukuru bana.
To officer.
Wacha tuwasaidie, wacha tuwasaidie tu. Ni kweli, ni kweli. Si unajua hata kwa Biblia Yesu alikuja kusaidia watu bana. Wacha sisi tuwe mfano wa Yesu, tuwasaidie hata wao bana. Nashukuru, nashukuru. Kazi inaendelea aje huko? Okay. Oh, sawa sawa. Sawa, asante afande. Asante. Poleni bana.
That's great.
Unajua hii kidogo kidogo lazima ndio mambo ifanyike haraka bana, lazima kitu bana. Msio umekuja hivyo mnakuja kusaidiwa, Na hata hamna kitu.
Yes.
Unajua hata Yesu alipouliza wafuasi wake, mko na nini tuwasaidia?
Very true.
Yes, that's true.
Hata Yesu aliuliza wafuasi, mko na nini?
Mko na nini ndio niwasaidie?
Si unasaidiwa tu hivyo hivyo.
Yes. Hata nani, hata Abraham alitoa sacrifice. Alikuwa anataka kutoa mtoto wake.
Otherwise mimi nitawasaidia bana.
Yeah, thank you so much, sir.
Hiyo tutajitolea anyway na tutajaribu kila aina ambayo tutaweza because anyway we have to appreciate your time, your energy
Okay.
Your energy.
na kwanza kuaccept tu apology zetu kwako, na kama kuna makosa ambayo kidogo tulifanya kukiuka sheria, I know utatu understand.
Okay.
Tulikuwa tunataka tu kustop ule ofisa asiweze kuzidi sana, asijeruhi vijana wengi because they are very potential
Okay. Ehe.
Yes.
and we need them tomorrow. So mtu
Kabisa.
Yeah, true, true.
mmoja at least you better stop one person
Yes.
kuweza kukeep vijana wengine kama tano juu ya kesho mzuri.
True, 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 true.
Kabisa, kabisa.
Thank you. Yeah.
Yeah, that's great.
Yes.
Yeah, true.
Mimi?
Sasa officer, nimesikia umetaja chai mpaka nikachanganyikiwa.
Yes.
China Thamos.
Eh?
Wewe Dave, wewe sio China Thamos.
Hiyo si wewe unajua wewe utaleta China Thamos ba.
Eh.
Si China Thamos.
I know what you are talking about, man.
Eh,
Si China Thamos ba.
Sio China Thamos.
eh, ni chai na
I know what you are talking about. Hata kama sitataja hapa
Yes.
eh, eh,
because of your safety na maybe 1 2 3, I know it's not about China Thamos na kikombe
eh,
Hello.
ama kwa sufuria.
Salama mkubwa.
Huo umesema si chai na thermos bana.
Yes sir.
Yeah.
In fact hata hiyo kesi
I love it. Eh,
wacha tafuatilia Monday
yes.
tujue ni gani, but kwa saa hii kuna ingine imekuja hapa ndio nashughulikia. Ni about hii ya serikali bana. Unajua hii mambo saa zingine afande inakuwa mambo mengine hata si nzuri. Yes, otherwise. Yes. Ndio. Yes afande. Oh, sasa ile ingine iliendaje? Okay.
Mr. Doro,
Yes.
Sawa sawa.
chai na thermos inamaanisha aje?
Ni sawa sawa.
Okay. Nisiongee sana kwa sababu tuko kwa kamera.
Mhm.
I think wale wanaelewa wakati unasikia ofisa anaongea mambo kutoa ya chai ku appreciate time yake na energy na
Ah, sawa sawa mkubwa.
Mm.
kufunga kazi zake atusaidie.
Mm.
Sio chai ile ya kukunywa na mdomo.
Mm.
Kuna ile unarudi kwa wallet.
Okay.
You do 1 2 3 maybe because you understand kazi yake na kuaccept kwanza ukiwa wa kwanza, na kuna mpangilio ya kazi yake, lakini akakupatia hiyo kwanza.
Yes. Yes.
Hawa ni wenye wanaleta China Thamos.
Eh,
Huyu ni yule ameoa kuleta chai na thermos.
Si China Thamos.
Yeah,
Hapana.
eh,
hapana.
Mimi sasa nimefunga kazi zangu. Si unaona nimekwambia nilikuwa naenda kesi huko chini.
Yeah.
yes.
Nimefunga kazi zangu zote niwasaidie nyinyi.
Tusaidie. Mm.
Usijali ofisa, hiyo nitamueleza kamili, unaweza kueleza mambo ingine zaidi, mambo na chai hiyo, kuna vitu hatuwezi ongelea sana kwa kamera, lakini nitamueleza zaidi kama afafanukiwi.
Okay.
Unajua sasa wewe uko kwa ile position nasemanga asiyejua maana ambiwi, but mimi kwa sababu he's a very close friend.
Ambiwi. Lakini wacheni niwaambie.
Yeah.
Yes.
Kama huyo OCS mmemfanya jambo nyinyi,
Yeah.
Eh,
Aha.
Hii mambo itawageuka.
eh,
My friend, hata kama ulipiga yeye kofi moja, my friend, hapo tutaelewana vizuri.
eh.
Lakini wacha tu nikwambie ukweli.
Kwa nini?
Hapo maneno tuelewana vizuri kabisa.
Ah, hapana, hatukumpiga bwana.
Hapana.
Eh, eh,
Hapana.
Manake unajua sasa hii Wakenya sasa hii wakipata askari wanampiga.
eh, eh.
Na pia askari ako na haki yake.
Ehe.
Kweli, kweli.
Mhm.
Lakini haki si ati Mkenya amekuja amepiga askari, ati askari anatoa bunduki anampiga.
Mm.
Hiyo si haki.
Ehe.
Hapana.
Yes.
Anafaa mshike, aeke ndani, afunguliwe mashtaka. Lakini nyinyi kama mmepiga OCS, my friend, wacheni niwaambie nyinyi mtapata shida.
Ah, acha tu hiyo.
Mimi acha niwaambie ukweli, mimi mtapata shida.
Eh.
Manake mimi nilikuwa nimeamua niwasaidie, lakini sasa kama nyinyi mtafanya hii mambo yenu hivi hivi,
Yes. Ehe. Hata ukiuliza nani ni kama alimuona.
Okay. Ile kitu tulifanya nimekuambia tu.
Mm.
Unajua I want to be very open because I'm a very truthful man. Kulingana na ile fujo alikuwa amekuja nayo na angejeruhi kupiga watu marisasi, ilibidi tu hata kama ni kotini, I know you understand more about courts na judgments na nini na ruling na whatever. Ilibidi ni mstop tuzuie hai ya watu wengine watano, unaona?
Mm.
Okay.
Ni mslap kidogo tu atulie, ni save watu watano, unaona? Kidogo tu, hata koti inaruhusu you save several guys, you stop one kwa njia yote ile unawe,
Stop one kweli. Unaweza.
Unaweza.
bora tu hujamuumiza ama ukamvunja ama ukamwaga damu.
Unaona?
Ehe.
So mimi nilimstop. Unaona eh? La ile njia ya kumstop juu ni mtu energetic na ni very young na ako na kiburi. Ilibidi tu slap mbili za fujo yu hata yeye aone there are some other guys who are very energetic but they are cool. Unaona eh?
Ehe.
But nilifanya hivyo niweze kusave uhai wa huyu na mwingine na mwingine. Unaona eh?
Okay.
So kama ningemruhusu vile nataka kusema sasa, ofisa kutoka IPOA angekuwa sasa tunaongelelea uhai wa watu tano ama hai za watu tano already tungekuwa tunatafuta siku ya kuzika, lakini yeye ako safe.
Okay. Ehe.
Ile tu alipokea, atakueleza tu kama mtakuja kuonana one day, ni kofi mzito mzito zangu, lakini sijamjeruhi because I know positions ambazo haziwezi leta shida ya afya yake kesho. Yeah.
Manake ujue pia yeye ako na right.
Na pia sisi tuko na right, hatufai kupigwa risasi ovyo ovyo.
Eh? Yeye pia ako na right. Hapo hapo ni kweli. Kwa risasi hapo mfai.
Ni kweli. Na kijana mdogo pia ambaye ni anahitajika kesho anafaa kurekebishwa, si kumalizwa.
Kabisa.
Yes.
Unaona?
Kabisa.
Kwa hata wewe kukosa makosa ndio ufike hapo. Kama ungemalizwa tungekupata leo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
So I think now you can understand my point, eh?
Ni kweli nimekupata.
So ukidili na hii kitu, consider us.
Okay.
Kuna watu tulizuia wamalizwe.
Okay.
Thanks. Thanks.
Very good.
Yeah, na huyo OCS pia unajua kama huyo mwenye ameshika kamera alimpeleka juzi kwa makosa akasema amemshika na bangi. Akamwandikia fake affidavit.
Okay.
So akamwandikia pale na hiyo kitu ilimletea shida sana mpaka amepigwa fine. Huyu mwenye anaongea juu ya kumwambia ukweli alimweka ndani akapelekwa kotini akapigwa fines. Eh?
Unajua
Mr. Officer. Wacha nikuweke hata video iko hapa eh. Usikize yeye akisema ameua watu wangapi. Huyo OCS yali alisema ameua watu 43.
kuua huyo CS, huyo CS itakuwa funzo kwake na kwa wengine.
Aha.
Manake si yeye ako na hiyo tabia. Mimi najua kuna several OCS wana hiyo maneno.
Yes. Yes. True.
Eh?
True.
Hiyo ni kitu mbaya sana. Yes, kama jambo. Sasa kuna file nataka unitayarishie. Wacha nitakuelezea. Yes. Yani, okay. Sawa sawa. Unajua hii maneno saa hii bana, mimi nakwambia saa hii unajua askari saa hii wana wengine maskari wengine wana kiburi unajua. Kwanza hii maneno huyu CS ile maneno alitoa juzi ya kuwa ati ukiingia kwa station na unapiga raia risasi, hiyo kitu hapana, hiyo kitu hatuoni kama itafanya. Manake unajua wewe hutaishi hapo kama askari, iko siku yako utakuja kuretire. Na sasa ukiretire utakaa station, utaenda ukaa na wananchi. So maneno mengine mnaangalia angalia. Pia Mkenya ako na haki yake. Atakuchukulia hatua pia na sheria itafuatwa. Na unajua ukifungwa yeye CS hakuji kukuangalia. Hata labda ataenda London huko na familia yake akae starehe, wewe utapata tu shida. So kama mambo mengine mnaangalia angalia. Sawa? Mambo mengine mnaangalia angalia, si mna tufanyeni kazi vizuri, tufanye kazi vizuri. In fact hata nilikuwa naambia Sami kwamba CS si ametuandika kazi na sheria si atatoa. Sisi tunafuata katiba na sisi ni Wakenya na tunapenda Wakenya, tunataka hii nchi yetu ya Kenya tuishi kwa amani.
Si mtu anakuja kutupiganisha alafu yeye anasafiri anaenda nchi zingine, mara ameenda Qatar, ameenda wapi, na anaenda na familia yake. So anatuacha, anakuacha wewe na Mkenya mnagombana. Ndio afande. Okay. Sawa sawa. Tuombe tu Mungu bana tupatie nguvu bana tukaweze kukaa na Wakenya vizuri. Na Wakenya pia wakae na sisi vizuri. Hata Mkenya akikosea si tutoe bunduki umpige. Hapana. Shika weka yeye ndani. Koti itatoa uamuzi yake. Sawa sawa, nashukuru. Yes, asante. Hata niko na kesi ingine hapa. OCS yule, kuna OCS hapa alikuwa anataka kushutu watu bunduki na nasikia anajipiga kifua anasema ati yeye ameua wengi.
Apostle,
Sasa wacha iwe funzo kwake.
kidogo nitakupigia. Niko kwa kamera. Nitakupigia. Okay.
Watu kama hao ndio tunataka. Na tutachukulia hatua na sheria itatumika. Sawa sawa, shukran. Sawa sawa.
Ya, asante sana officer.
Yes.
Kia unalilia haki za Wakenya sana.
Sana. Unajua Kenya, unajua saa hii, unajua mimi kama ofisa, mimi sitaishi pale. Iko siku yangu itakuja kuretire, na nikiretire sitakaa station na sitakaa ofisini.
Hautakaa station. True, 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 true.
Nitaenda nyumbani. Na kule nyumbani, na kama usikizani na wale majirani wako, si hata watakuua.
Ni kweli.
So unafaa ukae. Mimi ningependa kuambia maskari wafaa wakae vizuri bana.
Waache kukaa venye wanataka.
Usijipige kiburi ati uko na bunduki. Ile bunduki utakaa nayo maisha. Iko siku yako moja.
Aha.
Miaka yako itakuja ishe.
Itakuja ishe.
Utaretire, na ukiretire utaenda wapi? Si ni nyumbani?
Arudi nyumbani.
Na sasa kule nyumbani umezozana na watu, mwisho itakuwa aje?
Hata bibi umpei amani.
Hata bibi umpatie amani, watu pale kijijini wapatie amani.
Nimesikia kama huyu umesema ameua watu wangapi huyo?
Haya, anajipiga kifua bana sasa.
Ameua bibi yake.
Wewe kuna amepiga risasi bibi yake hapa juu.
Kwa nini bwana?
Ni mambo unajua, hata kama mabibi wanadanganyana ana cheat, lakini hufai kuchukua hatua umpige bibi yako risasi.
Okay.
Inasemekana ati bibi alikuta bibi akiwa na bwana, akiwa na mpango wa kando. Sasa ile hasira hasira atakachukua bunduki akamshoot.
Kweli.
Sasa familia wanataka haki.
Aha. Anataka haki. So sad man.
Ni mbaya kabisa, ni mbaya. Sasa hii maskari hii sheria wanachukua vibaya sana. Ile bunduki wanajipiga nayo kifua sana na si vizuri.
Very bad. Very bad.
Ni vibaya, ni vibaya kabisa.
Very, very bad. Sasa mkubwa umesema chai Thamos ama tutaongea mbele?
Chai si thamos. Unajua kuna kuanga na chai ya wakubwa bana, Unamkuta mkubwa unamkaa naye kando unamwambia mkubwa, shika hii kitu kidogo bana. Si eti unakuja na chai na thamos bana.
That's true.
Kwangu nimeacha chai. Na niko na ng'ombe nakamuliwa maziwa. Sasa si kama ni chai nataka, ningetaka kunywa chai ya nyumbani. Usilete chai bana, mimi chai ya nyumbani nimekunywa. Tafuta kitu kidogo bana, At least unakunywa unapatia mkubwa ka kitu bana. Unamwambia mkubwa bana, Unajua hii mambo bana. Hata hii mambo naelewa elewa bana.
Hii maneno naielewa kabisa. Yes, that's great.
Naomba kidogo na nikikimbia sana waweza kuniambia tu, najua hii gari ya King David inaendanga mpaka 200. Sasa vile naona nikienda hapa ikisimamia 160 hivi, na sijui kama
Enda pole pole.
Enda pole pole bana.
Although unafaa tuharakishe.
you feel insecure kama najua mimi naweza hata speed hata 200.
Kutoka hapo nimekuchukua mpaka Nairobi ni kilomita ngapi? Ni around 140 eh?
Kitu 140.
Ah, ama ni kitu kidogo hata kutoka niko almost. Ukisema nienda speed ya 200 na ukue mtanisecure in case nisimamishwe niulizwe what is happening for you to drive this side.
Lakini be safety bana.
Yeah, I'm very okay.
Be safety bana.
Mi niko na experience ya miaka mingi kudrive.
Okay.
Not only being a driver, competent.
Okay.
A competent one.
Competent. Hii inaweza enda tu hata hii speed ifike mwisho. Very comfortable. Unaona kama nayumba yumba pale.
Lakini ukae ujua tuko na familia bana.
Hata mimi niko na maisha yangu.
Familia muhimu bana.
Wacha hivyo. Hata mimi niko na maisha yangu. So nilikuwa naomba kama hii speed mnasikia nikienda ya 160 170 kama iko sawa